Ni biashara, yeah.
Kwenye ngoma yako nimeisikiliza hii mpya, nimekaa na kamati yangu tukakaa tukaisikiliza, tukaichambua. Tukakutana na sekta moja mwanangu, umesema na inaenda kama sekta ile. Umesema kwamba ungekuwa una maamuzi ungeongea na Mwenyezi Mungu amrudishe King Zizi Godzilla, amchukue Harmorapa. Kani Harmorapa wewe unamchukulieje?
Na kuishi ni kamari kama mchezo tu wa karata. Umefanya game ya bongo rap imepungua marapa. Na kama ungenipa mamlaka ya kuchagua kumchukua, basi ningemchukua, ningemwacha Godzilla nikamchukua Harmorapa. Nafikiri line yangu si kwamba ina ubaya au ina uzuri, lakini ni kwa maoni yangu, which is tupo katika nchi huru, sizuiliwi kusema chochote ambacho hakikiuki haki za binadamu, sio umeelewa? Lakini ninapokuwa natoa hoja zangu kama hoja zangu, it means nakuwa niko sahihi. Kwa hiyo kwa hoja zangu mimi nilikuwa naona Godzilla ni rapa bora, na nilikuwa naamini kabisa ni rapa ambaye alikuwa anaweza kuelimisha jamii, kuburudisha jamii na kuifanya jamii kuikosoa. So it means nilikuwa naona ni rapa bora sana. Sasa katika mawazo yangu ambayo ilikuwa katika kichwa changu nawaza, moja kitu ambacho nilikuwa nakiwaza ni kwa nini Mungu ameamua kumchukua mtu mzuri na kuacha watu wabaya. Yaani kwa nini anajaribu kuchukua watu wazuri na kuacha watu wabaya? Pengine inawezekana angeendelea kuacha watu wazuri, wale watu wazuri wangeendelea kuspread uzuri. It means dunia ingekuwa na watu wazuri wengi. Yeah. So hata line yangu mimi haina ubaya.
Kwa Harmorapa umemweka kwenye sekta ya kwamba asingekuwepo tu, ni kama Harmorapa asingekuwepo kwenye hii game, hakuna lolote ambalo lingekuwa limetokea. Yaani ni mshega tu.
Siamini, labda ataacha fizi ila sio jini, ila sio pengo.
Labda
Ataacha fizi ila sio pengo.
wewe ni rapa gani ambaye umpendi kuliko wote sasa hivi kwenye game?
Labda ambaye simpendi. Mimi mwenyewe sijipendi. Mimi mwenyewe sijipendi, simpendi bando. Simpendi tu kwa sababu sometimes nakuwa na focus vitu vikubwa, kwa sababu hata mimi na wish kuna ndoto ambazo nakuwa nazo. So focus zangu ni kubwa. Lakini sometimes nakuwa kuna vitu vinanikwamisha kuwa ambapo nahitaji kuwa. So it means hapo penyewe sijipendi, kuna sehemu napahitaji niwe. Kwa hiyo sipapendi hapa nilipo. Yeah.
Mpaka sasa ulivyojipata, ni rapa gani au ni msanii gani kibongobongo ukikutana naye unaweza kuomba picha naye selfie nini kinyamwezi?
Kumomba picha? Unajua mimi na bahati mbaya sana katika maisha yangu. Sijui bahati mbaya, sijui nzuri. Sijui kwa nini huwa iko hivyo. Toka nimekanyaga da, utatafuta picha za watu wangu wote, wasanii wote Bongo, sijawahi kupiga picha na msanii mimi mwanangu. Labda picha ya wengi. Yaani imetokea labda tumepiga wengi. Nikupe mfano, mimi washikaji zangu wa karibu unaweza kuta Darasa SMG, kuna mtu kama Nenga, kuna mtu kama Stamina, kuna mtu kama let's say Loma naye ashakuwa mtu wangu wa karibu before hajaondoka. Lakini hatujawahi kupiga picha hata siku hii. Mpaka leo unavyoona, wala hatuna willing hiyo, labda ijetokee kama bahati mbaya tupige picha. Yaani hata leo nikikwambia nitafutie picha nilopiga na msanii yoyote unamjua, sijawahi kupiga. Na kwa sababu I know mimi pia na deserve kuombwa picha, ndio maana. So siwezi kuomba.
Yaani
Na deserve kuomba picha. Kuomba. Na deserve kuombwa picha. That's why.
unamaanisha kwamba Darasa, Nenga, Stamina wao pia inabidi waombe picha kwako.
Yeah. I deserve, yani na deserve kabisa kuomba picha. Kwa hiyo it means siwezi kumuomba picha mtu ambaye anafanya naye kitu kimoja. Tunatofautiana nyakati tu. Darasa ilitoka kwenye nyakati zake ambazo alinitangulia. Stamina inatoka kwenye nyakati zake ambazo alinitangulia. Swi fulani naye alitoka kwa wakati wake. So it means hata mimi nitoka kwa wakati wake, lakini tunafanya the same. Yeah.